Tuendelee na taarifa zetu na moja kwa moja hivi sasa na kupeleka hadi katika kaunti ya Kisumu ambako zoezi la kura ya mchujo linatarajiwa hapo kesho, na hivi sasa tuko naye hewani mwanahabari mwenzangu Frank Otieno atuarifu na maandalizi. Je, hali iko vipi katika kaunti ya Kisumu kuhusiana na maandalizi, Frank Otieno?
Asante sana Manzu, nashukuru sana maanake hii leo katika jiji la Kisumu wananchi waliamkia shughuli ambayo walikuwa wanapaswa kwenda katika mchujo wa chama cha ODM, chama ambacho ni chama kinachoenziwa sana katika eneo hili la Nyanza. Na kama tunavyofahamu ni kwamba shughuli hiyo iliahirishwa na sasa hivi ni kwamba tutaenda katika shughuli hiyo hapo kesho, na shughuli za usalama pia zimeimarishwa. Manake nilizungumza muda sio mrefu uliopita na mratibu wa masuala ya usalama katika ukanda huu wa Nyanza, Bwana Louis Lugusa, ambaye amenihakikisha kwamba wadau wote katika shughuli hii wanapaswa kuzingatia nidhamu na vilevile usalama kwa hali ya juu. Bila kupoteza muda basi, Manzu, ningependa nimuhusishe moja kwa moja mgeni wangu ambaye amejumuika nami hapa, Bwana Jack Ranguma ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisumu ambaye anakitetea kiti chake katika awamu ya pili. Bwana Ranguma, kwanza hongera sana kwa kukamilisha awamu ya kwanza na sasa hivi unajiunga katika awamu ya pili. Maandalizi yako namna gani?
Asante. Everything is okay.
Weka microphone tafadhali juu.
I think everything's okay. It's just preparation.
Yes.
We are prepared.
Yes.
We are prepared for these elections anytime, any day, from yesterday.
The returning officer, Mr. Okongo, told us that there were some logistical challenges. What did he really tell the aspirants regarding today's postponement of this exercise?
No, Bwana Okongo did not speak to us. I think maybe he spoke to the nation. If he told you about logistical challenges, maybe there are logistical challenges within ODM or in the movement of equipment and materials, but possibly also because there were changes in the management of.
Bwana Gavana, kuhusu kesho tuelezee kwamba pamoja na kwamba leo shughuli iliahirishwa, kesho mmejiandaa vipi na usalama, mmehakikisha kwamba mmewaambia wafuasi wenu kuhusu usalama namna gani?
Kesho salama itakuwa sawasawa, wametengeneza kabisa usalama wa kesho, na mimi niko na hakika wako tayari kwa elections ya kesho.
Yes. Zimekuwepo tetesi kwamba wewe umekuwa ukihofia kwamba huenda ikawa kuna watu ambao wanajaribu kucheza mchezo fulani wa paka na panya kuhusu wewe kupata ile cheti. Unasemaje kuhusu hilo? Una hofu?
Siwezi kujua ikiwa mtu ako na mchezo ya paka na panya. Mimi najua mimi niko front runner wa ODM and with a big margin anyway, and niko na hakika nitachaguliwa.
Naam. Ndugu Manzu, hicho ni kionjo tu cha mahojiano kati yangu na Gavana Jack Ranguma ambaye ni mojawapo ya wale ambao wanawania kiti hiki, lakini kwa sasa ningependa kukurejesha kwako, manake tutakuwa naye tena katika awamu ya pili ya taarifa hizi za KTN News kutoka hapa. Jina langu Tieno, kwako Manzu.
Frank, swali moja labda alikuwa nikuulize, ndio usalama umeimarishwa na kila mgombezi yuko tayari. Je, vifaa vya kura vimefika katika sehemu hiyo ya Kisumu sasa?
Kwa mujibu wa yule bwana returning officer ambaye alizungumza nasi jana, alisema kwamba jana ndiyo changamoto ilikuwepo, lakini hii leo basi zipo dalili kwamba mambo ni shwari kabisa, na wagombeaji wote wamezungumza nasi jioni hii wanasema kwamba hali ni shwari. Hivyo basi tunatarajia tu kwamba alivyoahidi bwana ke ahadi ni deni, kama alivyoahidi kwamba mambo yatakuwa shwari. Kwa sasa hatujaona mushkili yoyote bwana Manzu.
Zia kuhusiana na swala la vifaa, je, vimefika huko? Karatasi za kupigia kura na hata madebe ya kutumbukiza kura hizo viko tayari na umekutana navyo?
Vipo tayari. Kwa hivyo Manzu, kesho shughuli itaanza mwendo wa saa 12 alfajiri. Kwa hivyo kila mpiga kura katika kaunti ya Kisumu basi kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na chama cha ODM, basi kesho shughuli hiyo ipo kabisa bila mushkili yoyote.
Ni Frank.